Welcome to our channel. We are super excited the support you have been giving us. It means a lot, a lot, a lot. May Almighty God bless you. And in case you are watching this channel for the first time, please don't forget to subscribe. Leo tuko na shocking news from Kisii. I know most people wamekuwa wakisikia vituko sana kutoka Kisii County ama Kisii land. Oh my God. Jana kuna familia moja ilienda mochari kuchukua mpendwa wao ambaye aliaga, wanatoka Homa Bay County. Kufika pale wakapata mwili wao haupo. Kumbe mwili ishachukuliwa na familia ingine mpaka wakazika. Sema wale watu kufika mochari kupiga kelele. Jana kulikuwa na drama, ni kama video, ni kama drama after walikosa mpendwa wao. You can imagine mumechimba mpaka kaburi, mumejiandaa, mnaendea mpendwa wenu ili mkampumzishe. Baada ya kufika pale mochari kuomba mwili wa mpendwa wenu, munatafuta mpaka kichwa zinachoka. Baadaye ndio wakaanza kusema, yani ile sasa kuanza kuangalia like ni akina nani wanaweza kuwa wamechukua ule mwili. Wakaanza kuangalia wakapata hiyo siku mili zilitoka tano, kati yao kulikuwa na wanaume, kulikuwa na wanawake. So ikawa ni ngumu sana kujua kulikuwaje. Lakini baada ya wala watu ambao wanafanya mochari waliweza kuhakikisha kwamba mwili umeweza kupatikana na uliweza kupatikana Marani. Unajua Marani? I don't know kama kuna watu wanajua hapa Marani. So mwili iliweza kupelekwa pale Marani, ikazikwa, ikabidi sasa watu wafanye nini? Waende wakafukue ule mwili. Na some of them wanasema mwili imekaa one month. So yani hatujapata specific duration huo mwili umekaa pale. But trust me, mwili iliweza kupatikana. Na kuna watu wanasemanga, oh, Wakisii ni wachawi, oh, Wakisii wanakula mtu. Now tell me, if sisi Wakisii tunakula watu venye watu wanasemanga, huu mwili ungepatikana? Because so far I know wale watu wenye wanatufuatilia kwa hii channel, you can bear witness like kuna mili zimekuwa zikifukuliwa hata kutoka mwanzo, ambapo pia tumekuwa tukipata mwili. Kuna ingine hata ilipatikana after one year, mifupa zilikuwa zimepatikana. Kuna ingine after 8 months, kuna ingine after 7 months, na zote mimi nilishuhudia, nilikuwa hapo mpaka wakati walikuwa wanafukua mili. Na you can bear witness wale wamekuwa wakiwatch, tuliona mili zilipatikana. So wale watu ambao wameshinda ama wanaishi wakisema, oh, Wakisii wachawi, oh, Wakisii these guys, stop it. Sio vizuri kutuita wachawi na yet hakuna kitu tumefanya kibaya. Hakuna mambo kama hayo Kisii. Mili unaona imepatikana kama ya huyu wa Homa Bay imeweza kupatikana na mwili ikafukuliwa. So I know kuna watu wanataka kuona sana vile hii mwili iliweza kufukuliwa. Wacha nikawawekee hapa angalau muweze kutazama, na hapo kwa comment section mtuambie, je, unakubaliana kwamba hakuna wachawi ama bado unaamini kwamba kuna wachawi? I know there are some people pia wanangojea update ya kutoka Vincent Nyambunda ambaye aliaga na girlfriend wake. Vincent mwili yake iko confirmed inatolewa mochari kesho na atazikwa hapo Friday. Nikipata any updates ya kwao msichana nitaweza kuwapatia update, but pia ile habari tulikuwa tumepata ilikuwa kwamba mwili wa dada yetu ambaye aliaga azikwa hapo jana, but familia na marafiki wakasema wacha tupange to Friday. So we are not sure kama pia atazikwa Friday ama atazikwa siku gani. So immediately we get the update, I'm going to update you, but the brother Vincent Nyambunde, yeye mwili yake iko confirmed atazikwa on Friday nyumbani kwao pale sides za Magombo na huko. So dada yetu ndiye bado hatujaweza kupata habari kamili, lakini baadaye nikipata nitaweza kuwapatia update. Kile ningependa kusema kwa watazamaji wetu wa Gusii, CyprineTV Gusii Updates, thank you so much for supporting us. May Almighty God bless you. Nawapenda sana. Kama it's your first time watching this channel, please let's continue subscribing. Thank you so much. Let's watch this video.
One, two, three, four. Hapo chini.